E bwana, jana ilikuwa ni siku ambayo Da Young Africans walichuana na Simba Sports Club katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, na ilikuwa ni ngao ya jamii, na mtanange uliweza kupigwa ndani ya dakika 90 na ikaonekana kwamba kutoka kwa magoli 2-1. Goli la kwanza lilikuwa la Simba, liliweza kufungwa na Pape Ousmane Sakho, pasi iliyotoka kwa Clatous Chota Chama, ambako goli lile limezua mjadala mkubwa sana katika mitandao ya kijamii, na ukiangalia namna ambavyo watu wengi sana wamelielezea na wachambuzi wengi wamelielezea, unaweza ukaona kwamba ni namna ambavyo watu wengi wameshindwa kuweza kupata mwafaka wa swala hilo. Inavyosemekana kwamba pasi ile imetoka kwa Clatous Chota Chama iweze kumfikia Pape Ousmane Sakho, alikuwa tayari yuko katika offside kubwa. Na ukiangalia hapa katika video yetu hiyo ambayo unaiona hapo, unaona kwamba Pape Ousmane Sakho alikotoka na pasi ambako imeweza kupigwa, na wachambuzi wengi kutoka hapa nchini Tanzania, nikimzungumzia Ali Mayai, lakini pia Ali Kamwe, kila mtu ametafsiri kwa namna yake mwenyewe, lakini pia kuna wachambuzi wengine tofauti tofauti wamechambua kwa namna ambavyo wao wenyewe wanafahamu. Turudi katika uchambuzi wa Ali Mayai. Yeye Ali Mayai kwa utaalamu wake amedai kwamba ile ilikuwa sio offside kwa sababu pasi wakati inachongwa, naamini Clatous Chota Chama anapiga pasi, anaanza kupiga ule mpira ambako ndio offside inapotafasiriwa. Chama alikuwa tayari yuko onside, na wakati mpira ule anauanza kuupiga, Chama alikuwa tayari anapiga move on za kukimbia kuweza kuwahi ule mpira. Kwa hiyo ameukuta mpira wakati tayari mpira ulikuwa umeshapigwa, kwa kasi yake ikamfanya kuweza kuwahi zaidi ule mpira na akaonekana akiwa katika offside, lakini ile haikuwa offside, ilikuwa ni onside, na hivyo ndivyo ambavyo Ali Mayai aliweza kutafasiri. Lakini Ali Kamwe hakuweza kuongea chochote, alidai kwamba katika ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story aliweza kuposti tu kipande kidogo cha maneno kikiwa kinasema kwamba offside na goli offside, na hii imeweza kutafasiri watu wengi kuona kwamba pengine ametafasiri goli lile la Simba ambayo ameweza kulifunga Pape Ousmane Sakho, lakini ana ndivyo ambavyo Ali Kamwe ameweza kutafasiri kwamba goli lile ambayo ameweza kulifunga Pape Ousmane Sakho lilikuwa katika offside, na hayo yalikuwa ni maono yake, na hatujaweza kupata kuweza kupiga naye mastori, lakini tunaendelea kumtafuta ili tuweze kupiga naye mastori naye atuweze kutupa uchambuzi ama ufunuo wake kuhusiana na goli lile la Pape Ousmane Sakho. Na tukirudi katika uangalizi tu, ukiangalia namna ambavyo Pape Ousmane Sakho ambako ameweza kukimbia move on yake ambayo ameweza kutoka mpaka kuweza kufikia maeneo ambako mpira uliweza kufika, line 2 yeye aliona ni offside, lakini kipenga cha kati nikiwa namaanisha referee yeye aliona ni onside. Line 2 yeye aliinua na kudai kwamba ni offside, lakini yeye referee amedai kwamba liko katika onside, na hii ilipelekea mashabiki wengi wa Yanga na kudai kwamba Simba jana waliweza kushinda kwa sababu waliweza kukubaliwa goli lile kwa sababu ya wao kuwa na uongozi wa karibu sana na TFF na Wallace Karia kwa ujumla, kwa sababu TFF ni Simba, nikiwa namaanisha Wallace Karia na vitu vingine kama hivyo. Lakini tukirudi tu katika uhalisia, tukiangalia maeneo ambako Pape Ousmane Sakho ambako ametoka kama ambavyo tunaona na cross ilivyochomwa, wakati Chama anaanza kupiga ule mpira, Pape Ousmane Sakho alikuwa anakimbia, yuko ndani ya onside, na mpaka anatoka kuweza kuwahi ule mpira alikuwa kawaacha mabeki, ina maana kasi yake ilimfanya kuweza kuwahi ule mpira zaidi na pale alipofika, na mwisho wa siku kuweza kuushika na kuweka, likahesabiwa kwamba ni goli. Endapo mpira ule angeushika yule mchezaji mwingine ambaye alikuwa pale na Pape Ousmane Sakho wakati anafunga, tungeweza kusema ni offside kwa sababu yule alikuwa tayari yuko offside. Lakini alikotoka Pape Ousmane Sakho mpaka kwenda kuwin ule mpira na kuweka goli, tunaona kabisa lile lilikuwa ni clear goli, na wachambuzi wengi wa soka hapa nchini Tanzania kila mtu ameona na kushuhudia kwamba lile lilikuwa ni goli kabisa, goli clear, na kila mtu aliona kwamba lile lilikuwa ni goli clear. La baada tu ya kuweza kutokea goli lile ambalo liliweza kudumu katika kipindi cha kwanza na watu kuingia katika sehemu za mapumziko na kuweza kupata mawili matatu kutoka kwa makocha wao na kurudi katika uwanjani katikati, mpira ulionekana kubadilika kwa sababu Da Young Africans kwa ubunifu wao, ubora wao, usajili wao na ukubwa na namna ambavyo soka walivyolicheza, ilipelekea mashabiki wa Yanga kuonekana kuwa na furaha sana. Kwa ujumla Young Africans jana waliibuka kuwa kidedea wa mabingwa ya ngao ya jamii, lakini pia ukiangalia performance yao ambao wameweza kuionyesha pale uwanjani, Young Africans imeonekana kwamba ni timu kubwa ambayo kwa sasa hivi kwa hapa nchini Tanzania, kama mpira wetu tutakuwa tunaucheza wa kawaida kawaida, basi Young Africans wanaweza wakaibuka tena kuwa mabingwa wa ligi kuu hapa nchini Tanzania. Na hii imeonekana kuanzia kwenye usajili wa kuweza kusajili, usajili waliofanya mzuri. Mtu kama Bigirimana ana uwezo mkubwa sana wa kucheza mpira pale katikati, lakini angalia Ki Azizi, kitu ambacho ameweza kukifanya. Ki Azizi ameonyesha ubunifu mkubwa na kile ambacho tumetarajia kukiona kwa Ki Azizi kimeweza kufanikiwa kuonekana katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Nafikiri pasi ya goli la kwanza, kama sikosei, la goli la kwanza ama la pili iliweza kutoka kwa Ki Azizi. Ukiangalia namna ambavyo amepokea mpira na kugeuka nao na namna ambavyo ameweza kucheza nao pale na jinsi ambavyo Ki Azizi ameweza kucheza na mabeki wa Simba, unaweza ukaona kabisa anaweza kuwa mchezaji tishio kubwa sana hapa nchini Tanzania, lakini pia katika klabu bingwa huko tutakapoweza kuelekea. Lakini ukija ukiangalia uwezo wa beki ambao ameweza kusajiliwa, beki mpya, nafikiri anafahamika kwa jina la Malisa, beki ambaye kwa sasa hivi amekuwa ni gunzo kubwa sana. Kile ambacho amekionyesha kwenye siku ya wananchi na kile ambacho amekionyesha kwenye ngao ya jamii ni vitu viwili tofauti. Kwenye ngao ya jamii ameonyesha kuwa beki bora na beki ambaye ana ubunifu na namna ambavyo alikuwa akikaba mipira, unaona kabisa ni beki ambaye anastahili kuwa beki bora hapa nchini Tanzania. Lakini ukiachana na beki, kuna wachezaji wengine kama Bernard Morrison BM3. Angalia namna ambavyo alikuwa akiwasumbua wachezaji wa maini, akiwasumbua mabeki wa Simba jana wakati wanafata mpira. Alikuwa na uwezo wa kucheza na kuonyesha kwamba yeye ana uwezo wa kuchezea mpira, na alikuwa akichukua nafasi kubwa sana kuwasumbua mabeki, na huyu anaweza akaja kuwa mchezaji tishio kubwa sana hapa nchini Tanzania. Na namna ambavyo anacheza, na ukiangalia forward ya Yanga, nikiwa namzungumzia Mayele, namna ambavyo magoli ameweza kuyaweka, pongezi kubwa kwake sana kwa sababu ni ubunifu mkubwa. Ukiangalia goli la kwanza kati anaipokea ile pasi, yeye alikuwa katangulia afu mpira umefuata kwa nyuma, lakini namna ambavyo ameupokea na kuweza kuangalia Kakolanya vipi amekaa na kuweza kutumbukiza, hii imeonekana kuwa mchezaji mzuri sana. Lakini angalia goli la pili, jinsi mpira alivyopigwa, alivyopokea, alivyogeuka nao na kuwazungurusha mabeki pale kati kwenye dimba na kuweza kupiga sehemu ambako kipa alikuwa hana hata mpango kwamba mpira ungeweza kupigwa, lakini mwisho wa siku likaingia. Amekuwa best sana, na kwa trip hii naona kama Mayele ataendelea hivi ambavyo ameweza kuwa, basi anaweza kuwa mfungaji bora hapa nchini Tanzania. Kikubwa tu nikukumbushe kwamba usisahau kubonyeza neno subscribers iliyoko chini ya video yako hii ni maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele, kuibonyeza kuweza kupata notifications zetu na habari zetu mbalimbali. Kumbuka hii ni Ramso TV na Sport News.